إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، لقد أخرج الإمام الترمذي في صحيحه في سننه، أخرج الإمام الترمذي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لأحد منكم عندنا يد إلا وقد كافأناه، إلا وقد كافأناه، ما خلا أبا بكر فإن له عندنا يدا يكافئه الله بها يوم القيامة. وما نفعني من مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر رضي الله عنه، ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، وإن صاحبكم خليل الله. نعم، ما أعظم الشهادة، لا عجب، إنه أول من آمن به من الرجال وأنفق جميع ماله لنصرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وآمن به يوم كفر به الناس، وصدق به يوم كذبه الناس، ولو وزن إيمانه بإيمان الناس أو بإيمان الأمة لرجح إيمانه. إخوة في الله, leo biidhnillahi alkarim tuna maneno machache sana katika hutuba ya leo biidhnillah. Tunakusudia kuashiria jambo kama vile ambavyo ahlul ilmi wanasema ni miongoni mwa mambo yale wanaita maalimu an-najah. Tunakusudia kuashiria jambo miongoni mwa mambo ambayo kwa mwenye kuwa nayo ana ishara miongoni mwa ishara za uongofu. Bali katika hutuba ya leo tutamwangalia zaidi Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu kwa maneno ya kwanza niliyoyatanguliza katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi imepokelewa na al-Imam At-Tirmidhi katika sunani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Abi Huraira, ma li ahadin minkum indana yadun illa waqad kafa'nah, hakuna yoyote miongoni mwenu, hakuna yoyote miongoni mwenu ambaye ana msaada kwetu isipokuwa tumemlipa kwa kadiri ya msaada wake malipo yaliyo sawa na msaada wake au malipo zaidi ya ule msaada wake. Ma khala Aba Bakr radhiyallahu anhu, kinyume na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, fa inna lahu indana yadan, hakika Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kwetu sisi ana msaada. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kwetu sisi ana msaada, yukafiuhu Allahu biha yawm alqiyama, ujira wa msaada wake atakuja kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Wewe na msaada wako ushalipwa, kasema hivyo, ushalipwa sambamba na msaada wako au zaidi ya msaada wako. Kinyume na Abu Bakari Siddiq, ule msaada wake ulioko kwetu atakuja kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wama nafani malu ahadin qat, na sijanufaishwa mimi na mali ya yoyote kat, ma nafani malu Abi Bakari, kama vile ambavyo nimenufaishwa mimi na mali ya Abu Bakari Siddiq. Walau kuntu muttakhidan khalila, na lau kama mimi ningejifanyia katika umma huu, ningejichagulia rafiki kipenzi mwandani katika umma huu, latakhadtu Aba Bakarin khalila, ningalimfanya Abu Bakari Siddiqi kuwa ndiyo kipenzi mwandani, rafiki mwandani.
Inna sahibakum, hakika huyu sahibu yenu, yani anajikusudia yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Inna sahibakum khalilullah, hakika si vingine huyu sahibu yenu, yani Mtume alayhi salatu wassalam, yani mimi, yani Mtume alayhi salatu wassalam ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, ukiangalia maneno haya, na ndiyo hadithi tutaishi nayo katika hotuba yetu ya leo, ukiangalia maneno haya utagundua ni shahada, ushahidi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam juu ya Abu Bakari Siddiq kuwa si kama anavyofikiriwa na watu wengi, bali sisi watu wengi hatumfahamu Abu Bakari Siddiq vile ipasavyo. Naam, wala ajab, ndiyo. Na shahada hii siyo shahada ya ajabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam kumshuhudia Abu Bakari Siddiq, li'annahu siddiq hadhihi al-umma, kwa sababu Abu Bakari Siddiq ndiye siddiq wa umma huu, wa annahu awwal man aslama min ar-rijal, na Abu Bakari Siddiq ndiyo wa kwanza kusilimu katika wanaume. Wa amana bihi yawma kafara bihi an-nas, na Abu Bakari Siddiq kamwamini Mtume alayhi salatu wassalam wakati ambao watu wote walimkufuru, hawakumuelewa, hawakumwamini, watu wote walimkufuru. Abu Bakari Siddiq wakati huo yeye wa kwanza kuamini. Wasaddaqa bihi, na Abu Bakari Siddiq kamsadikisha Mtume alayhi salatu wassalam yauma kadhabahu an-nas, wakati ule ambao watu wote wamemkadhibisha Mtume alayhi salatu wassalam, Abu Bakari Siddiq kamsadikisha Mtume alayhi salatu wassalam. Bali yanatosha kuwa ni ushahidi wa maneno haya tunayoyasema kuwa Abu Bakari Siddiq watu wote wamempinga, wamemkataa, yeye anamsadikisha. Ninyi mnafahamu kisa maarufa cha safari ya Mtume alayhi salatu wassalam ya Isra na Miraj. Wakati Mtume alayhi salatu wassalam baada ya safari yake hii akawaambia masahaba zake, akawaambia watu wake, kaumu yake, akawaambia Makuraish kuwa hakika mimi nimetoka leo hapa, nimeenda mpaka Baitul Maqdis, na nimetoka hapo nimeenda mpaka mbingu ya saba huko. Makuraish kwa sababu wafahamu safari ya kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis mpaka kurudi ni miezi miwili. Kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis ni mwezi wamalizika, na kutoka Baitul Maqdis mpaka Maka mwezi mwingine. Makureishi walimpinga, wakamsaka Abu Bakari Siddiq kwa sababu waona kwamba huyu ndiye anamkubali kila kitu Muhammad. Wakamsaka Abu Bakari Siddiq kwa udi na uvumba, wakamuuliza swali walipompata, hal ta'lamu ma qala sahibuka? Hivyo Abu Bakari Siddiq, wajua alichokisema rafiki yako? Kwa sababu wewe kila kitu wamkubalia tu, wajua alichokisema rafiki yako? Qala ma qala. Abu Bakari Siddiq akawauliza akasema nini? Wanamwambia annahu yaz'am, kuwa yeye Mtume alayhi salatu wassalam, yeye Muhammad anadai annahu usriya bihi laila, kwamba yeye amepelekwa safari ya usiku ila Baitul Maqdis, mpaka Baitul Maqdis, anadai hivyo. Alafu leo asubuhi tuko naye hapa. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu awaambia, la in kana qala, la in kana qala, ikiwa kama amesema Muhammad alayhi salatu wassalam, Faqad sadaq, basi amesema kweli. Wakamzogoma Abu Bakari Siddiqi, wakamwona kana kwamba haelewi. Akawaambia, ikiwa mimi ninamsadikisha huyu bwana, habari kutoka mbinguni, habari kutoka mbinguni zinateremka kwake, lahdha, muda mfupi zimemfikia, ninamsadikisha, itakuwa habari hii nayo pia ninaisadikisha. Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini ninyi mwafahamu habari ya Abu Bakari Siddiq namna gani ametajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mufassiruna wote wanakubaliana ni Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Ukiangalia aya illa tansuruhu qad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Wanasema Abu Bakari Siddiq hapa ndio ataja illa tansuruhu, msipomnusuru Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala kashamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale alipotolewa na wale waliokufuru katika mji wa Makka. Thani ithnain, wakiwa wawili peke yao. Idh huma fil ghar, wakiwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, wakati mtume alayhi salatu wassalam aliposema kumwambia sahibu wake, yani Abubakar Siddiq, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nasi. Abubakar Siddiq. Bali ndugu zanguni katika imani, Abu Bakar Siddiq ni huyu yule ambaye Mtume alayhi salatu wassalam wakati anataja ile milango minane ya pepo, Abu Bakar Siddiq akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha, hivyo milango hii minane ya pepo ataitwa yoyote, ataitwa yoyote katika milango hii minane ya pepo yote? Mtu aitiwa milango yote? Qala na'am, Mtume alayhi salatu wassalam akasema ndiyo. Wa arju an takuna minhum, na mimi ninatarajia wewe Abu Bakari Siddiq utakuwa miongoni mwao. Leo kwa hali ya kawaida kuna watu wanamtukana Abu Bakari Siddiq kwa hali ya kawaida kabisa, wanamtusi na kumtukana Abu Bakari Siddiq, wakamlani Abu Bakari Siddiq, wakamwita kwamba ni sanamu katika masanamu ya Kikureishi. Ndiyo mjue umma mlionao, umma mlionao namna gani uko mbali na miongozo na mafunzo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ninyi mwafahamu, baada ya kusilimu Abu Bakari Siddiq kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ilikuwa ndiyo sababu ya kusilimu watu sita miongoni katika wale watu ambao wamebashiriwa pepo. Ninyi mlifahamu hilo. Baada ya kusilimu Abu Bakari Siddiq, kamlingania Uthman bin Affan, ni mmoja katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Akamlingania Zubair bin al-Awwam, nao ni katika 10 waliobashiriwa pepo, wakasilimu kupitia katika mkono wa Abu Bakari Siddiq. Akamlingania Talha, vile vile Saad, vile vile Abdurrahman, vile vile Abu Ubaida. Wote hawa sita wamesilimu kupitia katika mkono wa Abu Bakari Siddiq, na hawa watu sita ni katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Fadhila zote zinarudi kwa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Ndugu zanguni katika imani, Abu Bakari Siddiq tuna haja ya kumsoma na kuisoma sira yake. Huenda tukiiga, tukichukua mwenendo alionao, huenda watu wengi wataacha mambo yao, kwa sababu hapa kuna watu, kuna baadhi ya watu wana mienendo, wana akhlaki, wana tabia sio kwa tabia za Kiislamu wala tabia aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam.
wala tabia ambayo Khalifa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa nayo. Wengi wao wako hapa, na ndio maana tunazungumza maneno haya watu waige, wamjue kwanza ni nani Abu Bakar Siddiq, vipi alikuwa, alafu jifananize basi wewe na Abu Bakar Siddiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ukimwangalia katika sira yake utagundua kuna baadhi ya maalim min maalim an-najah, baadhi ya ishara miongoni mwa ishara za uongofu, miongoni mwa ishara za kufaulu. Tuna haja ya kutaja hata mbili tatu, ili wewe ujiangalie uko hivyo. Moja katika maalim an-najah ambayo alikuwa nayo Abu Bakar Siddiq, wanasema ahlul ilmi, alikuwa Abu Bakar Siddiq alikuwa na ile at-taslim, kule kusarenda katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa hivyo, ilikija jambo la Allah, jambo la Mtume alayhi salatu wassalam, basi alikubali yeye pasi na taaliki yoyote. Na ndiyo maana tumetaja moja ya athar, vipi Mtume alayhi salatu wassalam katika safari yake Isra na Mi'raj aliporudi akawaambia Makuraish, vipi hali ya Abu Bakar Siddiq katika kumsadikisha? Alisarenda, akakubali na akasema, ikiwa amesema hayo Muhammad, basi kasema kweli, hakuna taaliki. Wewe na mimi leo tusomewa ahadithi, tusomewa ayat, bali athar za watu wema. Wewe uko na mambo yako kando na dini inasema vitu vingine kando. Hivi ndivyo tulivyo wewe. Lakini ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa ishara za mtu kuwa ni mtu wa kheri, ana ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye kusarenda na kukubali zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii mifano iko mingi sana, hatuendelea. Jambo la pili ambalo kama unalo basi una kheri, yatarajiwa kheri kwako, nalo ni jambo ambalo ahlul ilmi wanasema Abu Bakar Siddiq alikuwa na almubadaratu ila alkhairat, alikuwa apambana na kufanya haraka katika kuikimbilia kheri. Abu Bakar Siddiq alikuwa hivyo, na haya ni dalili. Tumesoma moja katika hutubu hapa hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abi Huraira, ni dalili tosha kuwa Abu Bakar Siddiq alikuwa anakimbilia na kupupia kheri. Jiangalie wewe ulivyo, uko hivyo? Mtume alayhi salatu wassalam, dhata yaumi, siku moja Mtume alayhi salatu wassalam saala ashabahu, kawauliza masahaba zake, man asbaha minkum alyawma saima, ni nani katika ninyi leo ameamka asubuhi hali ya kuwa amefunga? Qala Abu Bakar Siddiq ana. Abu Bakar Siddiq akasema mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waman tabi'a minkum alyawma janaza, ni nani katika ninyi hivi leo amefuata jeneza la Muislamu kwenda kuzika? Qala Abu Bakar ana. Abu Bakar Siddiq akasema mimi. Mtume akauliza tena, waman at'ama minkum miskina, waman at'ama minkum miskina al-yawm, ni nani katika ninyi leo kamlisha maskini, kamsaidia maskini?
Qala Abu Bakari ana, Abu Bakari Siddiq akasema mimi. Swali la mwisho Mtume alayhi salatu wassalam akauliza, man aada minkum al-yawma marida, ni nani katika nyinyi hapa leo kamtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakari ana, Abu Bakari Siddiq akasema mimi. Maneno gani aliyesema Mtume alayhi salatu wassalam? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, majtama'na fi imri'in, mambo haya hayakusanyiki kwa mtu illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Jiangalie, uko hivyo? Wewe una haki ya kujiuliza katika nafsi yako kuwa akhlaki hizi, tabia hizi wewe uko nazo? Hebu jikague katika nafsi yako, kama huna jirekebishe, uwe na akhlaki na tabia za Kiislamu. Na adilla kuhusiana hili kuwa Abu Bakari Siddiqi alikuwa anakupia kheri, anakimbilia kheri, ziko nyingi, hadithi moja inatosha. Jambo la tatu ambalo Abu Bakari Siddiqi alikuwa nalo, na kwa mwenye kuwa nalo atakuwa na zile athar na alama za kufaulu. Jambo la tatu, ahlul ilmi wanasema miongoni mwa mambo hayo ni kuwa Abu Bakari Siddiq alikuwa na ile tabia, alikuwa na tabia ya kutathabut au kuthibiti katika majambo, hayumbi. Sio kama wewe na mimi. Abu Bakari Siddiq hayumbi katika majambo, yuko imara katika majambo. Na hii pia ni athari, hii ni moja katika alama za ufaulu kwa hali ya kawaida tulionayo. Dunia ya leo fitani zimejaa, ikitoka hii yaja hii, yatoka hii yaja hii. Wewe kila siku wayumba, kila uchao. Jana ulikuwa katika fitna hii, leo tumekuokota katika fitna hii, kesho tukukuta katika fitna ile. Una nini mzee? Mbona ueleweki? Mbona wayumba tu kila siku, wewe wakombwa na mafitina tu. Abu Bakari Siddiq alikuwa na thabat, athabat, hayumbi. Na ndiyo maana ushahidi wa hili, angalieni hapo, nitatoa aya moja tu. Angalieni wakati alipokufa Mtume alayhi salatu wassalam, ndio mtamjua Abu Bakari alithibiti barabara. Alipofariki Mtume alayhi salatu wassalam, watu waliumia vichwa, walichanganyikiwa, mpaka ikafika mahala watu hawaamini jambo hilo, mpaka Umar bin al-Khattab akawa anawazungumzisha watu, awazungumzisha watu. Alipokuja Abu Bakari Siddiq aliingia msikitini, akaingia chumbani, nyumbani kwa mama Aisha, kwa binti yake, ambapo ndiko Mtume alayhi salatu wassalam yuko. Alipoingia kule akamfunua Mtume alayhi salatu wassalam, akatayakan, akawa na yakini kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kafa, kafariki. Akatoka akaenda kuwaambia watu maneno yafuatayo, hakuyumba. Aliwaambia watu maneno yafuatayo: man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat, yoyote ambaye alikuwa anamwabudia Muhammad, hakika Muhammad ameshakufa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na yoyote ambaye alikuwa anamwabudia Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai na wala hafi. Kisha akasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume miongoni mwa mitume, washapita mitume wengi kabla yake. Hivi Muhammad akifa au akiuliwa, mtarudi nyuma kwa visigino vyenu? Abu Bakar Siddiq alisimama imara katika majambo. Sasa wewe mzee wa yumba kila siku, hasa hasa ndugu zanguni, katika zama za fitna tulizo nazo, kuna watu wayumba kweli kweli, kila fitna utamkuta, Kila fitna ijayo imemkomba. Una nini? Ni kweli una alama miongoni mwa alama za uongofu? Una ishara miongoni mwa ishara za uongofu? Au una ishara na alama za wale wenye kutoka na kupotea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jiulizeni haya na majawabu mnayo. Aqulu ma tasma'un wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.